Siku ya leo tutajifunza ujumbe mfupi tunapoenda kwenye maombezi, umuhimu wa kupokea ukombozi na kufunguliwa. Sema na mimi, umuhimu wa kupokea ukombozi na kufunguliwa. Ndio, kuna vitu ambavyo watu huwa wanavidharau katika maisha yao na mwisho wa siku huwa vinawaletea mateso makubwa, vinawaletea majuto makubwa. Kutofahamu umuhimu wa ukombozi na kufunguliwa. Ukombozi unahitajika sana, tena unapaswa kwenda sambamba na kufunguliwa kwa mwanadamu aliyefungwa. Hakuna neno kufunguliwa kama hakuna kufungwa. Tunafungua mahali palipofungwa. Tunamkomboa yeye aliyezama, aliye kwenye hali ya hatari, aliye shimoni, aliye kwenye mateso, anayeonewa na adui, aliye kwenye vifungo vya uovu. Tunamkomboa, tunamfungua uwe hai. Biblia inasema kwenye kitabu cha Obadia sura ya kwanza mstari wa 17. Obadia sura ya kwanza mstari wa 17, Biblia inasema hivi. Obadia 1:17. Bali katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka, nao utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao. Bali katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka. Sasa Biblia ya Kiingereza, hata ukisoma King James Version, utakuta tafsiri ya watakuwako wenye kuokoka inatofautiana na hii ya Kiswahili. Yenyewe inasema katika mlima Sayuni kutakuwa na ukombozi. Kutakuwa na ukombozi. Na katika mlima Sayuni kuna rifaa au kuna rejewa au kunachukuliwa kama ndani ya kanisa, ndani ya nyumba ya Mungu. Mlima Sayuni ni ndani ya nyumba ya Mungu, nyumbani mwa Mungu, mahali ambapo Mungu anafanya kao lake takatifu. Anasema sasa nyumbani mwa Mungu kutakuwa na ukombozi. Na baada ya huo ukombozi, anasema hiyo nyumba ya Mungu itakuwa takatifu na watu wake pia watakuwa watakatifu. Lakini mwisho anasema na nyumba ya Yakobo. Sasa Yakobo ni mtu aliyefanya agano na Mungu. Kumbuka Yakobo baada ya kubadilishwa jina alikuja kuitwa Israeli kwa sababu tafsiri ya jina la Yakobo lilikuwa linafanana na matendo. Jina Yakobo au Yakobo lilikuwa na tafsiri ya ulaghai, na inachukuliwa tafsiri ya ulaghai au utapeli kwa namna ambavyo walivyozaliwa mapacha Yakobo na ndugu yake Esau. Na unaona jinsi ambavyo Yakobo alivyomlaghai ndugu yake Esau kwa chakula kimoja cha dengu. Hata Esau mzaliwa wa kwanza akawa tayari kutoa haki ya uzaliwa wa kwanza, haki ya urithi wa mali kwa ndugu yake Yakobo. Kwa hiyo alifanya vile Yakobo kwa sababu jina lake lilisadifu matendo yake. Jina lake lilifanana matendo yake. Kwa hiyo kuna watu ambao mpaka sasa wanaishi na majina na yale majina yamewafanya wafanane na tabia zao, ingawa sio wote. Nielewe vizuri, ingawa sio wote, ila asilimia kubwa wenye majina fulani fulani, yale majina yao huwa yanafanana na matendo, yanafanana na maisha wanayoishi. Kama mtu aliitwa Tabu, anaweza akawa anaishi katika tabu maisha yake yote. Kama aliitwa Sikitiko, anaweza akawa anaishi maisha yake yote ni mtu wa kusikitika, ni mtu wa masikitiko. Kama aliitwa Huzuni, eti kwa kuwa alizaliwa siku ya huzuni, anaweza akaishi katika huzuni wakati wake wote. Na kuna wengine hupewa majina ya kifamilia, ya kikoo, ambayo yanafanana na maisha wanayoishi au yanafanana na siku waliozaliwa na hali waliokuwa wamekutana nao wakati wanazaliwa.
Sasa Yakobo alikuwa ni lagai, lakini ulagai wake aliufanya kabla hajakutana na Mungu, na alifanya ulagai kwa sababu ya jina lilokuwa nalo. Siku alipokutana na Mungu katika hali ya maombi, akashindana Mungu mweleka, maandiko anasema mpaka alfajiri. Mungu akamuuliza, jina lako nani? Akatamka, jina langu Yakobo. Akamwambia, kuanzia leo utaitwa Yakobo, bali utaitwa Israeli, kwa kuwa umeshindana na Mungu nawe umeshinda. Na kimsingi pale walikuwa wanapambana Yakobo na malaika wa Mungu, Yakobo na malaika wa Mungu. Maana Yakobo alimwambia malaika, sitakuacha mpaka umenibariki, sitakuacha mpaka umenibariki, mpaka umenifanya kuwa ni mtu mkubwa. Kumbe baraka zile za nyuma za ulagai hazikuwa zimempeleka mahali popote. Sikiliza, kama unafanikiwa kwa utapeli, kwa ujanja ujanja, kwa wizi, kwa kufanya uchawi na ushirikina, hivyo ni viini macho, hauwezi kufika navyo popote. Leo nataka uviache, upokee baraka halisi za Bwana. Sema amen kwa jina la Yesu Kristo. Ilifika mahali Yakobo akatamani baraka halisi za Mungu, baraka halisi za Bwana ambazo huwa hazikomi vizazi kwa vizazi, huwa hazikomi kwa miaka na miaka. Sasa Bwana akamwambia, leo utaitwa Israeli. Yakobo akawa Israeli. Sasa hapa maandiko tumesoma kwenye Obadia, anasema hivi, anasema bali katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka, nao kutakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao, au nyumba ya Israeli watamiliki miliki zao. Sasa hii nyumba ya Israeli, hii nyumba ya Yakobo ni nyumba ya mtu mwenye agano na Mungu. Sema mwenye agano na Mungu. Sema tena mwenye agano na Mungu. Ndiyo, anaambiwa huyu mtu mwenye agano na Mungu, anasema nyumba yako itamiliki miliki zako. Kuna miliki ambazo unatakiwa umiliki, lakini kama haujajua namna ya kumiliki miliki zako na haujajua namna ya kumwacha adui ambaye amekamata miliki zako au namna ya kumnyang'anya adui ambaye ameshikilia miliki zako, utabaki hivyo hivyo. Leo utabaki hivyo hivyo. Nasema leo utabaki hivyo hivyo. Nasema leo hautabaki hivyo hivyo. Leo hautabaki hivyo hivyo. Mungu alipomwambia Yakobo kwamba kutakuwa na ukombozi Sayuni, na watakaoenda kukombolewa ni nyumba ya Yakobo, na hawa watamiliki miliki zao. Mpaka hapo ujue walikuwa hawamiliki miliki zao. Mungu akisema na hawa watamiliki miliki zao, maana yake hawajamiliki bado. Ingawa wanamwamini Mungu, ingawa wanashikamana na Mungu, ingawa wanatembea na Mungu, lakini hawajamiliki bado. Unasema nampenda Mungu, nampenda Yesu, yeye ni mwokozi wangu, mimi Bwana, mimi na Mungu hatuwezi kuachana, lakini bado upo kwenye vifungo, bado upo kwenye mateso, bado uchumi wako ni mbaya, biashara zako haziendi, hali yako ni hovyo kiafya. Ni sawa unampenda Mungu, lakini unahitaji ukombozi. Ni sawa unampenda Mungu, lakini unahitaji kufunguliwa. Ni sawa unampenda Mungu, lakini unahitaji kufunguliwa. Mimi ninaamini katika kufunguliwa. Mimi Nabii Suguye, natamani na wewe uamini kama ninavyoamini mimi. Mimi ninaamini kama mwanadamu hajapata maombi ya ukombozi, hajapata maombi ya kufunguliwa, kamwe hawezi kufurahia maisha. Hata kama katika ndoa. Anaweza katika ndoa yuko na mke wake, ana mali zote, nyumba, magari, viwanja, mashamba, lakini katika ndoa shetani amemkamata, amemfunga, hakuna amani. Watakuwa wanacheka nje, asubuhi wanatembea, watu wanaona wameshikana mikono, lakini wakiingia ndani ni paka na panya. Kuna watu wanajua kuishi maisha ya unafiki kweli kweli. Unafiki. Unafiki ni uongo unaofanana na kweli. Ndio unafiki. Kwa hiyo ndani wakiingia, kama mwanzoni walikuwa wanatumia sahani moja, sasa kila mtu na ya kwake. Wakienda kulala ni mzungu wanne. Mwanzoni walikuwa wanalala vizuri na nguo za kawaida, sasa wanavaa jeans.
Na huyu mmoja akijaribu kumgusa mwenzake anapigwa na kisigino. Don't touch me. Poof. Lakini wakitoka nje wanakwenda kwenye shughuli mbalimbali, wanashikana mkono, alafu wanatabasamu. Na watu wanasema hakuna ndoa ya mfano mzuri kama ule. Uongo, unafiki mkubwa. Bwana akuondolee unafiki siku ya leo. Nasema Bwana akuondolee unafiki siku ya leo. Uishi maisha halisi ambayo Mungu anataka uyaishi, ya upendo wa kweli, ya baraka za kweli, ya mafanikio ya kweli, ya afya ya kweli. Uwe hai. Sasa Yakobo alijua na Mungu alimjua. Alijua kwamba anahitaji ukombozi na Mungu akajua kwamba anahitaji ukombozi, lakini wapi aupate ukombozi? Mlima Sayuni, kwenye nyumba yake Mungu. Na Mungu akawa specific, anasema nyumba ya Yakobo si tu itakombolewa, lakini itamiliki miliki zake, itamiliki mashamba yake, itamiliki madini yao, itamiliki viwanja vyao, itamiliki nyumba zao, itamiliki fedha zao, itamiliki mali zao. Oh, ninaona siku ya leo unaenda kumiliki miliki zako. Nasema unaenda kumiliki miliki zako. Iwe ni afya yako leo lazima utaipokea, utaimiliki. Iwe ni ndoa yako leo utaimiliki sawa sawa. Nina kanseri ratiba za makahaba ambao wamemiliki ndoa yako leo mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Nina kanseri ratiba za wachawi ambao wamemiliki fedha zako na afya yako leo mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Kama Mungu ninayemtumikia aishivyo, nikisema neno moja Bwana ameshalipitisha. Nikisema neno moja Bwana ameshalipitisha. Ninapitisha ushindi wako leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninapitisha leo baraka zako kwa jina la Yesu Kristo. Sijaanza bado. Mwambie mwenzako nabii hajaanza bado. Mwambie relax. Uwe hai. Uwe hai. Sijaanza bado. Na wako wanajua nimeshasimama, wanafahamu. Saizi wanajua kwamba mtaabishaji kasimama. Wako wengine hapa wanajua huyo amesimama. Na watajua tena na tena kwamba nimesimama. Yesu Kristo alipokuwa duniani, asilimia 70 mpaka 80 au 80 ya huduma yake alikuwa anatanguliza kwanza maombi ya kufunguliwa. Matukio mengi nyakati za Biblia, Yesu Kristo alipokuwa ndani ya sinagogi yanarekodiwa kama maombezi aliyokuwa anayafanya ya kuwafungua watu. Wakati mwingine alikuwa akipanda tu, pepo walijua kwamba ameshapanda. Kwa hiyo walianza kupiga kelele kabla hata ya wakati wa maombezi kufika. Sio nyinyi nayo Yesu mwana wa Mungu aliye juu, umekuja kutuangamiza kabla ya wakati wetu. Anawaambia fumba kinywa mtoke, kimya. Lakini wakati fulani nitakuonyesha kwenye Biblia, Yesu aliingia kwenye sinagogi akamkuta mwanamke amefungwa. Sema amefungwa. Amefungwa katika kifungo cha afya. Mgongo wake umepinda. Ana kibiongo, kibweta kimemuota juu hapa ya mgongo. Maandiko yanataja kama kibweta. Na Yesu alipomuona hakuanza kueleza taarifa za kitabibu zinasemaje. Hakuanza kutafuta kwamba siku mimba inatungwa zilipokutana mbegu za kike na yai la mama lilikuwa kuwaje. Hakutaka hiyo habari. Hakutaka hiyo habari. Yeye alienda moja kwa moja kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho akaona huu ni uonevu wa shetani.
Akaona hivi ni vifungo vya Ibilisi. Anasema hivi, Luka sura ya 13, twende. Luka sura ya 13 mstari wa 10. Luka 13. Luka 13 mstari wa 10 hadi mstari wa 17. Hadi mstari wa 17. Biblia inasema siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu. Sema aliyekuwa na pepo wa udhaifu. Ndiyo, natazama palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, amepinda, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Sema mama. Sema tena kwa sauti, mama. Sema tena, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Umefunguliwa. Aliona kifungo. Nimesema kama haujafunguliwa maisha yako yanakuwa tabuni. Mimi nikipanda madhabahuni kama sijafanya maombezi ya kuwafungua watu, naona sijamtendea haki Mungu bado juu ya watu wake. Kwa sababu nimetumwa kwa ajili ya hilo. Bwana amenipa nguvu na uwezo kwa ajili ya kupambana na mashetani na majini na wachawi. Kwa hiyo usinihamishe, usinifananishe na wale. Wale ni wale, mimi ni mimi. Jinsi nilivyoitwa mimi ni mimi ndivyo nilivyoitwa, na siko hapa kumzungumzia mtu mwingine yoyote, kwa sababu mimi nilivyoitwa sifanani na wale. Wao hawana kile ambacho Mungu mimi amenipa, mimi ninacho. Na ukitaka tufanane utakosea, hatuwezi kufanana, kwa sababu sisi sio masanamu. So unajua masanamu yakiwekwa yako yamefanana pamoja hivi. Yaani unaona yana macho lakini hayaoni, yana pua lakini hayanusi, yana midomo lakini nenda tu kwa mchongaji wa Kimakonda kuwekea mpingo wake hapo mbele. Kama ni kacha kaichonga yamekaa pale. Tamaduni zile ziko pale, lakini zina miguu haitembei. Sasa sisi ni wanadamu. Amen. Ndiyo, tumeitwa tofauti, hatuwezi kufanana. Furahi umekuja kwa sababu ukombozi wako leo upo, full stop. Usianze kunioanisha na mtumishi wako na mchungaji wako na askofu wako na mtume wako na padri wako, utapotea. Njoo, tulia, pokea leo ya Bwana aliyonipa. Uwe hai. Uwe hai. Twende pamoja. Mstari wa 10 au 11. Anasema palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. 12. Yesu alipomwona alimuita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. 14. Basi wakuu wa sinagogi wakakasirika kwa sababu Yesu alimponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njoni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana Yesu akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye kumnywesha? Zingatia 16 na 17 sasa. Na huyu mwanamke, haya maneno ya Yesu, na huyu mwanamke aliye uzao wa Ibrahim, ambaye shetani amemfunga. Angalia vizuri hapo. Ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikumpasa kufunguliwa kifungo hiki siku ya Sabato? Aliposema hayo, wakatahayari wote walioshindana naye. Mkutano wote wakafurahi kwa sababu ya mambo matukufu yaliyotendwa na yeye. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Pointi ya msingi nataka nikupe kidogo, mstari wa 12 na mstari wa 16.
12:16, 12 anasema Yesu alipomwona alimwita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako, umefunguliwa. Mstari wa 16 anawaambia viongozi wa kidini waliokuwa wanafiki, hawapendi watu waponywe. Anasema hivi, na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahim ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikumpasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Nisikilize. Kwa nini Yesu anazungumza habari ya kufunguliwa, habari ya vifungo? Alikuwa anafahamu kinachomfanya mwanadamu awe na afya mbaya ni uonevu wa Ibilisi, ni vifungo vya shetani. Kinachomfanya mwanadamu, nazungumza kwa habari ya ulimwengu wa roho, kinachomfanya mwanadamu asimiliki mali zake, asimiliki fedha zake, asimiliki biashara zake kubwa kubwa, ni uonevu au vifungo vya shetani. Unataka au taki, hivyo ndivyo ilivyo. Yanayokutokea wewe katika ulimwengu wa mwili lazima ujue yameanzia kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna jambo linalokutokea mwilini ambalo limeanza ghafla kwenye mwili likatokea. Hapana. Yote yanayokutokea kwenye ulimwengu wa mwili yameanzia rohoni. Ugomvi, kukosa amani katika familia yako, katika ndoa yako, hiyo vita imeanzia rohoni. Umaskini unaopitia, magonjwa unayopitia, yote yameanzia rohoni. Kuto kuolewa, kuto kuoa, miaka inakatika 40, 50, haujaoa, haujaolewa, hiyo vita imeanzia rohoni. Shetani na mawakala wake, pepo wachafu, wanapanga namna ya kumshinda mwanadamu katika ulimwengu wa roho. Mipango yao inapangwa kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana wengine, kama mmekuwa makini, mtaona kabla ya matukio fulani mabaya kuwakuta, mlianza kufululiza kuota ndoto mbaya. Usingizi ni somo jingine linalokufundisha wewe kujua kwamba kuna ulimwengu mwingine huwa ninaishi mbali na huu wa mwilini. Unapolala mwili wako unakosa matunda, unahama kwenye ulimwengu wa mwili, unaingia kwenye ulimwengu mwingine ambao hauonekani kwa macho ya nyama. Macho yako yamekuwa yamefumba, lakini unaishi kwenye ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa roho mwingine. Unasafiri huko nyumbani kwenu kijijini, huko darasani, kuna watu wanakupitisha huko. Huko kwenye daladala, unaendesha gari lako, mara umeshika pesa, mara unafanya biashara, mara uko nje ya nchi, mara unasoma Marekani. Upo kwenye, lakini ukija kusuka huko Dar es Salaam, uko kwenye mitaa yenu. Sasa nimeota ndoto hii na hii na hii na hii. Ina maana gani? Kuna ulimwengu mwingine huwa tunaishi pasipo sisi kujua. Huo ulimwengu wa roho, sio ulimwengu wa kugusa. Huo sio ulimwengu wa kugusa. Ni ulimwengu wa roho. Sasa na ulimwengu wa roho, mambo yote yanayotokea mwilini ndiko yanakoanzia. Ushindi wako au kushindwa kwako kunaanzia katika ulimwengu wa roho. Kama ni uchawi mkubwa unafanyika ukukushinda, unaanzia katika ulimwengu wa roho. Wachawi hawafanyi mapambano au vita katika mazingira ya mchana upenuni, watu wanaona. Hapana, huwa wanafanya mambo yao usiku kwenye ulimwengu wa giza, watu wamelala, wameshahamishwa kwenye ulimwengu wa mwili, wao ndio wanapambana. Wao ndio wanatafuta mikono yako waiharibu, wao ndio wanatafuta kukufunga. Sasa Yesu anakutana na huyu mwanamke, yuko ndani ya sinagogi, kuna viongozi wa kidini mule ndani ambao wamekuwa wakipokea zaka za huyu mwanamke kila itwapo siku ya Sabato, kila Jumamosi, kila siku ya kwanza ya juma wanapokea, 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 lakini walishindwa kumsaidia, walishindwa kumponya na kibiongo alichokuwa nacho na ugonjwa aliokuwa nao. Anaingia anatoa kama ilivyo, anaingia anatoa kama alivyo, anaingia anatoa kama ilivyo. Siku ya Yesu anaingia sasa kwenye huduma, anafika pale, wa kwanza kumuona ni huyu mwanamke kwenye sinagogi. Akamuona, akamhurumia. Alipomsogelea, la kwanza kumwambia, Sio kuwaraumu wale wachungaji, kwa nini hawajakusaidia hawa? Kwa nini hawa maaskofu hawajakusaidia? Kwa nini wakuu wa makuhani hawajakusaidia? Kwa nini? Alijua uwezo wao ni mdogo, alijua hawana uwezo wa kumsaidia, alijua hawana uwezo wa kumponya, wana uwezo wa kufundisha neno tu, fundisha neno, misingi ya dini, misingi ya dini, misingi ya dini, basi. Lakini sio uwezo wa kiungu wa kumfanya mtu awe mzima, huo hawana. Kwa sababu kusimamia dini ni swala la mtu mwingine kwenda darasani tu basi. Watu wanasomea degree ya kwanza ya theology, anafanya degree ya pili masters ya theology, mpaka anakuja na kuwa na doctorate, mwisho wa siku na yeye anasimama. Huyu usidhani kwamba atakuwa na uwezo wa kiungu, hawezi kuwa nao. Doctorate au kuwa na masters ya theology au first degree ya theology haikufanyi kuwa na mamlaka ya Mungu ya kumsaidia mtu. Never. Itakufanya kuwa na elimu ya neno tu basi. Na neno hili lililoandikwa Kigiriki logos ni neno lililoandikwa. Kitabu cha Mwanzo cha Biblia mpaka Ufunuo ni logos, Logos, kwa maana ya neno lililoandikwa tu, unaloweza wewe kulisoma kama unavyosoma vitabu vingine vya hadithi au vya riwaya. Lakini sasa ndani ya logos kuna kitu kinaitwa rema. Sio rehema, rema. Rema ni Rhema. Kigiriki rema ni neno la ufunuo ambao unalipata kwenye logos. Unaposoma ili andiko lililoandikwa unapata kitu kinaitwa rema, neno la ufunuo. Hilo rema linapokuja kwako linakuja kwa nguvu. Rema ndio linalokufanya wewe upokee uzima, upokee baraka, upokee ushindi. Linakuja kwa ufunuo ndani ya moyo wako na kwa uzito mkubwa. Ni neno lililoangaziwa na Roho Mtakatifu ili lilete uponyaji juu yako. Sema amen kama umenielewa. Sema amen kama umenielewa. Sasa logos watu wanafanyia mitihani, wanakaa darasani miaka miwili, mitatu, saba, lakini akitoka pale halina msaada, kwa sababu halina rema ndani yake. Na ukimweka mtu anayetembea kwenye mafunuo, Mungu amemuita, huyo ni hatari. Na ndio maana wakati mwingine ni vigumu sana kumuelewa Nabii Suguye kwamba huyu anatoa tu vikaratasi vistika stika hivi vinaponya watu ni nini? Wachia wanapigwa ni nini? Huyu anatoa tu maji ya si maji ya kawaida haya yanayofungua watu ni nini? Mafuta tu haya mizeituni ni nini? Sifanyi mimi kama mimi. Mimi nimezama kwenye rema, namtafuta Mungu kule kwa gharama yoyote, alafu Mungu anaongea na mimi kwa ajili ya watu. Kwa hiyo nikitoka pale na maelekezo kamili ya Mungu, nikiyaleta, anayeyatumia akiwa na yeye ametulia katika Mungu, lazima aone baraka, lazima aone ushindi, lazima aone mafanikio, kwa sababu amejiingiza katika njia za kimungu, sio katika njia za kidini. Ndio maana wanasema sina ubaguzi na sina chuki na dini yoyote, niko kwa ajili ya watu wote. Uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai. Kwa hiyo Yesu anamwambia sasa, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Yeye aliona ufunuo, alipewa ufunuo na Mungu kujua kwamba ugonjwa aliokuwa nao, namna alivyopinda, hii sio hali ya kawaida, hivi ni vifungo vya shetani. Akamsogelea, akaweka mkono. Alipoweka mkono, maandiko yanasema mama yule akanyoka saa ile ile. Yaani ule uvimbe ukayayuka saa ile ile, akanyoka, akawa mzima, akaanza kutembea kama wengine. Sasa mkuu wa sinagogi alipoona akastuka, akasema ehe, sasa watu washaona, wengi watakwenda kuponywa, tutakuwa na watu gani tena kanisani hapa? Hiyo ndio shida viongozi wa kidini. Itakusaidia nini kukaa na mtu anayekufa kwa sababu tu anatoa sadaka? Unamzuia na kuanza kuweka propaganda, yule ukienda anatumia nguvu za giza, yule ukienda wale ni mafrimasoni, wale na nini. Sasa kama Freemason na wewe si utumie, kwani hutaki watu wako wapone? Hey, nguvu za giza, nguvu za giza. Kama una nguvu za giza zina nguvu kuliko Mungu, zifuate. Zifuate na wewe basi tuone kama hizo nguvu zina uwezo kuliko Mungu.
Ndio maana tunapambana na wachawi, kwa sababu kwa mfano kwenye taifa letu hili wachawi wameabudiwa kwa miaka mingi. Niko hapa, Bwana ameniinua, nawaambia lazima taifa litanyoka kwa jina la Yesu. Litanyoka tu, sema amen. Litanyoka, litanyoka tu. Yaani Mungu si yupo? Sasa sikiliza, Bwana anapambana na wakuu wa makuhani na wazee wa sinagogi ambao wamemwinukia. Wanasema, hey, enyi mkutano, sikilizeni, sikilizeni, acheni kumfuata Yesu, sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni mimi. Na ndevu zake ziko hapa. Imewapaswa kuja kuponywa ndani ya siku 6, lakini sio siku ya saba. Siku ya saba ni siku ya Sabato ya Bwana. Alafu Yesu akawaangalia, wanajifanya kama wanawapenda watu, kumbe hamna kitu. Kuna wana maslahi yao binafsi ndani ya watu. Sio kwa sababu wanahurumia watu, hawana muda wa kufunga kwa ajili ya watu, hawana muda wa kupokea maelekezo ya Mungu na vifaa vya kiroho kama Musa alivyopewa fimbo kwa ajili ya watu. Hawana muda wa kukaa mbele za Mungu apokee maelekezo kama Mungu alivyomwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba, wakiumwa na nyoka watu wamtazame nyoka wapone. Hawana. Sasa wanawazuiaje? Akawageukia akasema, enyi wanafiki, enyi wanafiki mnaojifanya kama wa kweli kumbe ni waongo, mnaojifanya kama ni watumishi kumbe sio watumishi, watumishi wa shetani. Anasema, ni nani kwenu ana ng'ombe, ana punda, ana kondoo, alafu huyo mnyama wake, mfugo wake ukaingia kwenye shimo siku ya Sabato, alafu akauacha asiende kuutoa? Nani? Anyoshe mkono. Nani kwenu ana punda na ng'ombe katumbukia kwenye shimo siku ya Sabato asiende kumtoa? Au ana kiu asiende kumnywesha maji? Au ana njaa asimpeleke kwenye chakula, kwenye majani? Nani? Wote wakanyamaza kimya. Alafu akasema, ikiwa nyinyi mnaweza kufanya hayo mema siku ya Sabato kwenye mifugo yenu, sembuse huyu. Anasema sembuse huyu mwanamke aliye uzao wa Ibrahim, je, haikumpasa kufunguliwa siku ya Sabato kifungo hiki? Anasema na huyu je, mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahim. Anapotaja au anaporifaa mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahim, manake ni mwanamke wa chimbuko la imani. Ibrahim ni baba wa imani. Ibrahim ni rafiki wa Mungu. Sasa mwanamke yule alikuwa ni uzao wa Ibrahim. Uzao wa Ibrahim shetani ameufunga, lakini uko ndani, uko nyumbani mwa Mungu. Asikudanganye mtu. Kujiita Mkristo, kujiita mtoto wa Mungu haikufanyi wewe kuwa mbali na vifungo. Vifungo dawa yake ni kufunguliwa. Uje mahali kama hapa nikufungue kwa jina la Yesu. Huyu mama anawekwa mpaka kumbukumbu zake, rekodi zake ziko hapa. Anasema na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahim haikumpasa kufunguliwa kifungo hiki ambacho shetani alimfunga miaka 18, haikumpasa kufunguliwa siku ya Sabato. Kwa nini mnashika dini na madhehebu ambayo inakuwa ni kama kongwa kwa watu, kama vifungo kwa watu, hata watu wanashindwa kuchomoka huko waje kupokea uzima? Hakuna kitu kibaya kibaya kama roho ya udini. Kama roho ya udini. Hakuna kitu kibaya kama hiko. Sana inaua watu sana. Mwenye aliyeshikwa roho ya udini, kukaa sehemu kama hii kwake ni mapambano, ni vita. Na mwingine akakaa hapa akawa hata anaogopa hata kamera isimchukue, jinsi alivyomezeshwa vitisho. Anasema sasa akiniona baba mchungaji, akiniona askofu, akiniona shehe, akiniona maalim, itakuwaje hapa? Kwa hiyo yani yuko hivi, hana amani. Roho ya udini ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Nasema roho ya udini ikuachie kwa jina la Yesu. Mwingine anataka ajivishe mpaka na sura nyingine na uzee juu. Basi angalau picha ikimpiga, video ikimpiga ionekane si yeye. Na mwingine utaona anavyokaa, yani kama kamera ikimwelekea unaona anaanza kufanya hivi. Umetoka huko mpaka hapa. Ukamwambia Mungu leo nabii wako akasema na mimi. Mungu leo mtumishi wako. Unafika hapo unakubali shetani akupe hofu za wanadamu. Mwambie huyo kiongozi, huyo mtu, bwana, nilienda kwa Prophet Suguye akanihudumia na nimebarikiwa.